Cindy.
Unaitwa Cindy. Mimi bwana naitwa Baisam, tajiri hapa mjini, kijana msomi mwenye hela zake.
Ah, wewe. Ehe. Anakudanganya, hajasoma.
Bwana, napenda Mwenyezi Mungu, nimeokoka.
Ah, ye.
Sina uhuni uhuni.
Ah, sikiliza kwanza, anashindaga bila buni huyo. Eh, bila buni. Alafu ni mnywa pombe, ni mlevi.
Alafu mimi naishi peke yangu, ila nahitaji mtu wa kuishi naye.
Mimi na yani, sikiliza napokwambia anakaaga kwetu na analala kwetu. Alafu asikudanganye chochote, wala unakubalije na wewe unakubali kirahisi.
Hapana, mimi sifahamiana naye. Yule anaongea na simu, anaongea na simu, ana mambo yake na sisi tuna stori zetu hapa.
Yaani eh. Ah! Sikiliza. Unasikia?
Cha msingi na cha muhimu, sawa?
Eh.
Kwa vile tumeonana kwa mara ya kwanza, mimi nahitaji kuwa na wewe. Mambo mengine yatafuata, mambo mengine madogo madogo tutafahamiana.
Ah, sikiliza kwanza, yani unajua nini? Kwanza ameoa huyo jamaa, ni ameoa. Alafu mimi namshangaga sana, yani akiona tu yani chochote nini?
Sawa? Naomba unielewe.
Unasikia?
Nitakufungulia mtaji mkubwa sana hapa mjini.
Eh.
Sawa?
Ah, yani sikiliza, huko kwao kwenyewe walimfukuza huyo.
Uelewi nini?
Aliiba hela dukani, hela zenyewe kaenda kanywa gongo zikaisha.
Niamini ninachokisema.
Yaani umesikia?
Sawa?
Sikiliza kwa makini, uona. Eh, nisikilize nini?
Niamini ninachokisema.
Huyo yani achana naye kabisa.
Nahitaji tufunge ndoa kubwa hapa mjini.
Wewe achana. Yaani hamna kitu, hamna kitu kabisa, yaani hamna kitu.
Niamini, naomba iwe hivyo.
Ya, sikiliza, ngoja nikwambie kitu.
Sema nini tena?
Yaani ingekuwa mimi ni wewe, ningekuwa nishafika mbali kinoma.
Sasa unafanya mambo gani sasa?
Achana naye tu. Eh, fresh.
Sasa unafanyaje hapa?
Ah, mwanangu, si mbona ongea na simu na?
Kwani umeniharibia?
Hamna, mimi si unaona mwanangu bwana.
Mbona stori zako na stori unazoongea na simu na hizi zinafanana?
Kwani sikiliza kwanza, hebu achia kwanza. Hebu hamna bwana, wewe ngoja kwanza.
Mbona unafanya hivyo brother? Wewe unafanyia ujinga wa hivyo?
Kwani mimi nimefanyaje? Mimi nimefanyaje?
Unaongea stori gani hizo?
Mimi sijafanya kitu.